Mtoto mengine bado mnakula mahindi ya shule, bado mnakula mahindi ya shule, na sasa hivi mnayala vizuri kweli, mnayavimbisha. Bado mnaweka ile miziki yenu mikubwa sana kwenye bajaji kwa ajili ya mahindi ya shule. Nilishawakataza kula mahindi ya shule, ni mateke, ni watoto tunatakiwa tuwalee, si ndio? Lakini bado mnawapa mimba wadada afu mnawatelekeza. Nasema uongo? Bado mnawapa mimba wadada wa mtaani, wadada wa kazi, tukiwatuma nyumbani, yaani tuwapeleka mizigo afu mnaenda kula na mizigo kule kule. Nyie chekeni. Kuna mwenzenu wiki iliyopita nimemfunga, na kuna mwenzenu leo hapa natoka mahakamani nimemfunga miaka 30. Nyinyi kama hamuonee huruma watoto, hata mimi sitawaonea huruma nyinyi. Bado tuna ulawiti sana. Niliwaomba muwe wasaidizi wangu na walezi wangu kwa watoto, na nikawatajia maeneo ya shule ambayo ni hatarishi, si ndio? Niwaambia mnaoenda Luganga mnisaidie sana kwa wanafunzi wa Luganga Sekondari pale Wambi na Nyamalala shule ya msingi, hamfanyi kazi hiyo. Lakini mnaoenda ruti ya Ihongole mnisaidie sana shule ya Mkongwe na Mji Mwema. Lakini sasa nyinyi ndio mnachukua watoto kwenye bajaji, mkifika maeneo ya Nziku mnabaka watoto. Kwa mwezi huu nina taarifa nyingi za watoto wamefanyiwa ukatili wa ubakaji shule ya Mkongwe na Mji Mwema, lakini bajaji zenu ndio zinatumika. Bahati mbaya sana watoto hawana tabia ya kukariri zile namba, ila nimerudi mzigoni, nimepona. Mimi na nyinyi tutawezana tu, wala hamna shida. Nawaomba sana mnaoenda ruti ya Kinyanambo, hebu mnisaidie sana kwa watoto wa Upendo na Amani, lakini mwende na Kinyanambo Sekondari na Upendo Sekondari. Waacheni wale watoto wasome.